Wewe unafichwa elimu na ukiongea hivi unaonekana unapendelea na nini. Mimi sipendelei. Mimi waumini naomba mnisikilize IPM hiki kichwa hiki. Mimi kitu nilichokataa ni kukaa kwenye box la dini. Unikuti kwenye box la dini. Na hii ndio inafanya baadhi ya watu ambao hawataki kutuliza vichwa vyao kunisikiliza kutonielewa. Mfano mzuri ni Israeli, kwamba atakayebariki Israeli amebarikiwa, atakayelaani Israeli amelaaniwa. Kwa hiyo Israeli inabidi ibarikiwe hata kama inaua. Si wameua watoto Gaza pale. Hasa peleka huu ujumbe kwa jamii uone kwamba huyu sio Mkristo mwenzetu, haiwezekani aitetee Gaza. Lakini mimi nimesoma dini kaka, niamini usiniamini, mimi nimekaa chini nimesoma. Gaza na Israeli ni mtu huyu mmoja, ndugu wale. Ndugu wale, issue ya dini ni jambo jingine, lakini wale ni ndugu. Ibrahimu alizaa watoto, mmoja akaitwa Ishmail, ndo hao akina Ismail, wengine Yakobo, ndo huyo Israeli. Ni watu wawili hao wa mtoto mmoja. Baba yao anaitwa nani? Ibrahimu. Mmoja akapita kushoto, mwingine akapita kulia. Kwa ni watoto wa baba mmoja wenye imani ngapi? Mbili tofauti. Kwa wakipigana haina maana sio ndugu. Kwa hiyo wewe kumchukia Muislamu unamchukia nani? Ndugu yako. Ah, mbona wao wanatuchukia? Si ni kufundishwa? Si namna unavyopokelea, kwani wewe ina depend na namna ulivyofundishwa na mwalimu wako. Kwa hiyo bwana Israeli bwana wanalalamika kwamba Irani imepiga bomu hospitali, wakati wao wameua watoto mchana kweupe. Gaza imechakaa, mavumbi. Muda huo huo ukienda Israeli, Wakristo wanatemewa mate na Wayahudi. Ziko klipu kibao mtandaoni huko. Yaani Waisraeli wakiwaona Wakristo ndani ya Israeli wanafanyaje? Wanawatema mate tu. Hawamwamini Yesu wale. Wale ni Wayahudi. Lazima ujue kutofautisha kati ya Wayahudi na Wakristo. Ni vitu hivi viwili tofauti. Hasa kwa mtu mtumwa wa dini hawezi kuelewa atakayebariki Israeli amebarikiwa. No, mimi siwezi kumbariki mtu, siwezi kuungana na mtu anayeua watu. Ni Waislamu sawa wanaouawa, lakini ni watu, ni binadamu, na siwatetei kwa maslahi yoyote, ni binadamu. Na hii imekuwa miaka mingi sana, nchi za Kiarabu zikiuawa, wakizipiga mabomu, wakitesa watu kwa kuwapa majina mabaya ya ugaidi, kitu ambacho ni uongo. Ni maneno magumu haya. Wameumizwa miaka mingi, wanaamua kujitetea. Hivi wewe baba, wauawe watoto wako wote, mama yako, baba yako, afu wewe peke yako ubakishwe duniani, utafanya nini kama sio kuvaa bomu? Kwa nini kujitetea kule? Wameuawa miaka mingi. Na kufundisha nini hapa? Acha kuwa ndani ya boksi la dini. Simamia haki, itakusaidia katika maisha.
Amen.
Wewe kama ni muuaji, ni muuaji tu, tubu. Sio uue kwa kisingizio kwamba ni Israeli, eti mimi ni kusapoti kwa sababu tu ni ndo Kristo umetokea huko, hata kama unaua watu. Na ukisema hivyo anakuambia huyu ana chembechembe za Kiislamu. Sio dhambi kuwa na chembechembe za Kiislamu kwa mtazamo wako, lakini mimi namwamini Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu, na mbinguni nitafika katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini ukweli lazima uzungumzwe. Ukweli lazima uzungumzwe. Hatupaswi kuwa mashabiki, tunapaswa kuwa na akili ya kujua lipi la kufuata, lipi si la kufuata. Kwa sababu dini sio kuua watu, dini ni upendo. Hiyo Israeli inayosomwa ndani ya Biblia sio hii ya sasa. Niamini mimi. Israeli tunayosoma kwenye Biblia sio hii ya leo. Ni vitu viwili tofauti. Hii ya leo iko nyuma ya mataifa magharibi. Kwa unapopigana na Israeli unapigana na jumuiya ya Ulaya. Ndio maana hawezi kuongea maneno 10 bila Marekani kuingia katikati. Wakati fulani mtanielewa, tuende taratibu tu.
Sio lazima uelewe leo, ila wakati fulani utaelewa. Ndio maana mimi nawafundisha upendo kila siku. Najua sio kila kitu najua, ila kuna mengi najua. Unafundishwa kumchukia mwenzio. Mimi nakwambia ukweli, dini zimeleta ugomvi mkubwa katika jamii, na issue haikuwa dini, waliozipokea dini. Sababu wewe shehe ungehubiri upendo, maana yake wafuasi wako wangekuwa na upendo. Wewe askofu ungehubiri upendo, maana yake wafuasi wako wangekuwa na upendo. Lakini angalia leo, sisi tu Wakristo kwa Wakristo, angalia tunavyong'atana. Hajaokoka huyo, dhehebu fulani huyo, walokole hao, wenda wazimu hao, Wakatoliki hao, hawana Roho Mtakatifu hao, hao. Tunapigana sisi kwa sisi, kwa sababu viongozi wa dini hawahubiri upendo, wanahubiri ubinafsi. Lakini wote ungekuwa na tunazungumza upendo, Mkristo asingemwona Muislamu shetani, wala Muislamu asingemwona Mkristo shetani. Tungeonana binadamu, lakini tungesema tumetofautiana tu imani, unaelewa vizuri, lakini sote binadamu.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.